Je, katika kaunti ya Machakos ambapo tume ya IEBC eneo bunge la Machakos Mjini imewahakikishia wenyeji wa wadi ya Mumbuni Kaskazini kuwa itaandaa uchaguzi wa huru na haki, kulingana na afisa wa tume hiyo anayesimamia uchaguzi huo Alice Kimani. Maafisa watakaosimamia zoezi hilo wamepokea mafunzo maalum na wako tayari kutekeleza wajibu huo kikamilifu. Aidha, amesema kituo cha kujumuisha matokeo ya uchaguzi huo kitakuwa ni katika Shule ya Wasichana ya Mumbuni. Antony Kisoi wa chama cha Wiper anatarajiwa kupiga kura katika Shule ya Msingi ya Manza saa 4 asubuhi, huku Harrison Wambua wa Maendeleo Chapchap akitarajiwa kupiga kura katika Shule ya Msingi ya Kasinga saa 3 asubuhi.
Yeah, so thank you so much, Madam Returning Officer. Maybe you might
Are well trained and well prepared for the by-election. In terms of materials, everything is on course. We have everything, we have all materials. And right now, we are also preparing at the tallying center, which is at Mumbuni Girls School. That is where the tallying center will be. So we are preparing the tallying center for the sake of 27th November 2025. I want to assure Mumbuni electorates that IEBC is in control. IEBC is ready to conduct a free, fair, and credible election. Everything is on course. We have security, my officials are well trained, and we are praying that God gives us good health, that we conduct the election fairly, freely, credibly, and transparently.